Naam, uchanganuzi huu wa kisiasa na siasa za Embakasi sawia na mustakabali wa upinzani humu nchini unaendelea sasa, na sasa tutakuwa tunajumuika na wageni wangu ambao wamekuwa nasi kutoka muda wa saa 5, na watueleze tu, labda tukianza na wewe Sumra, utabadilisha nini katika Embakasi na tayari umefanyia wananchi nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ulisema usijiulize utafanya nini, kwanza onyesha wale wapiga kura umewafanyia nini.
Asante sana. Yale yote mwanzo nimefanyia ni mwanzo ilikuwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu was there. Ukienda pande ya Outer Ring Road, it was my push with the president personally as a budget committee. Outer Ring Road is a big plus for the whole 7 constituencies. Unaona kutoka Taj Mall ilikuwa kichochoro ndogo. Outer Ring Road ilizalisha barabara ya Transami inatoka paka Kayole. Kisha ukiona plot 10 na pipeline barabara, kuna investment nyingi ya hawa watu wanasema wa Jubilee. So nimeweka barabara ya Kabro. Kisha tukienda Mukuru kwa Njenga, kuna kwa msikiti ya chini na pale karibu na msikiti Takwa tumeweka barabara. Kisha tuende Ruben, nimeweka barabara pande ya Gateway na nini, ambapo saa hii huyu ambao ni mbunge ako hapo anatumia ile allocation yangu na pesa yangu na anasema amefanya hii. Kisha tukienda Embakasi Girls, hiyo dormitory nilikuwa nishamaliza, ilikuwa imebaki rangi na ilikuwa imebaki dirisha na nini. So he cannot claim mileage of a project I've done. Jenga Primary, hiyo classrooms, that is my project. Ukienda pande ya ma police station, AA Villa police station, Mukuru kwa Ruben police station extension kwa Jenga police station tumefanya. Ukienda Transami hapo vibanda empowerment, watu wamepata vibanda. Ukienda kwa ukuta Kenya Builders kuna vibanda. Kuna vijana niliwaletea mabodaboda and you know I paid the deposit na wengine wamemaliza kulipa. Kuna vijana.
Labda ukiendelea tu sasa utueleze yale ambayo wanatarajia.
So let me finish what I've done ndio mtu asiseme hujafanya kitu, manake social media ya pande ya Wiper inasema Sumra hajafanya kitu. And then you know, important of all, wale watu kwa slums wako maskini. You know, I was fighting the larger Embakasi. I deliberately chose Mukuru kwa Ruben na Mukuru kwa Njenga. Kuna umaskini, there's poverty. As we are talking now, kuna mama ingine ako hospitali. Every day sikosi watu 6, 7, 8 kupeleka kwa matibabu. They don't have money, they don't have fares. Kuna madaktari hao Wahindi wananiheshimu sana, the heart surgeon, the ENT, the eyes, lion. Nikipeleka watu hawachukui pesa. Kisha dawa pia nilikuwa nanunulia kwa mshahara yangu yote ilikuwa inaishia kwa wananchi. Tena kuna matanga. And then the biggest thing is accessibility. Mimi masimu ukinipigia kijiji kichomeka, I'm always accessible. And then ukiona teams za football, hizo teams tulianza na timu 8, leo tuko zaidi ya timu 25. Hizo football teams I was paying for their FKL fees na nilikuwa na wa equip na kila kitu.
Kwa sababu ya muda, endelea kwa yale ambayo utafanya.
Okay. Na mwisho ni kazi, ajira. Wajua nikipeleka Masaki kazi, alishe mzazi wake au mtoto wake ni baraka napata. So kazi. Going forward, first of all, those are my projects which are finished. There are some other projects kama hiyo hospitali ya maternity pia nilifungua, wamama walikuwa nazaa kwa nyumba za mabati. Going forward, mimi nakaa na wananchi. This is what a leader should do. Mnataka nini? Land is a problem. So ile land iko available, mnataka nini? So tunaona Our Lady of Nazareth, kuna land ingine kwa Are, kuna land ya MCC. Hizo ni land tatu tu iko available. What can be done, we will do. Kuna secondary school, kuna college. You know, watu wasidanganywe. Nowadays CDF now in this 12 parliament ni security,
Na kwamba ufanye kwa haraka kidogo, maanake tuna dakika 5 na wanataka kuzungumza pia.
ni security na education. Those projects. But apart from it, niko na wadonors ambao kutoka kwa NGOs na Saudi government na Indian, tunaweza kuleta maendeleo. I don't want to paint a rosy picture.
Shukran sana.
Ile nguvu Mungu ataweza na ile wananchi wanataka, ile ikiwezekana tunafanya.
Sawa sawa, shukran sana. Kavindu.
Kwa kile tutafanya ni youth empowerment, hiyo ndio kitu ya kwanza tunaangalia. Tukiangalia pia kwa education, mashule zetu unapata mwalimu mmoja anafunza wanafunzi 150. Kwa hivyo tutaongeza madarasa na tusukume TSC watuongeze walimu, na kama itawezekana hata sisi wenyewe kupitia BOM tuongeze walimu ndio wanafunzi wetu waweze kuwa na one on one na wale walimu. Kuna pia technical and vocational training tutai-enhance sana, maana hapo nao ndio tuna create employment.
Kwa hapa Embakasi South hatuna TVET Institute, kwa hivyo tutakuwa tunaianzisha na kuweka youth wetu pale na wengineo wale wanataka kusomea vyetu tofauti tofauti, diploma na certificate, waweze kusoma pale for free. Tutaambia wasiitishe fees na vitu kama hizo. Cha mwisho ni grassroots democracy. Ukiangalia mimi nilikuwa mgombea wa nomination ya Jubilee na naweza sema kuwa 2017 haki haikufanyika. Kwa hivyo tuta enhance grassroots democracy mpaka chini kabisa, ikuwe wananchi wenyewe ndio wanaweza chagua kiongozi wao.
Naam, asante sana. Kwa hiyo ajenda yako kuu itakuwa ni elimu.
Elimu.
Masaki.
Mimi kwanza, jambo la kwanza ambalo ningesema ajenda yangu kuu ni vijana. Mambo mingi ambayo yamesemwa, na unajua wakati unafanya kitu si lazima uende kuonyesha kila mahali ama kila mtu ajue umefanya. Kuna vitu mingi ambayo nimefanya. Enda Mukuru kwa Njenga, enda mahali inaitwa Sisal, enda mahali inaitwa 48, enda mahali inaitwa Milimani, uliza vitu ngapi ambazo mimi nimewafanyia. Ukienda Imara Daima utapata kuna projects ambao wale vijana waliibiwa tanki, nimewawekea tanki na mashini ya car wash. Kuna miradi ambayo umefanya, lakini si lazima wakati unafanya miradi uende kuonyesha kila dunia mzima wajue umefanya. Na ile ambayo mimi naangalia ni kwamba tuangalie youth empowerment, kwa sababu sisi kama Embakasi South tuko na slums tatu, tuko na Mukuru kwa Njenga, tuko na Kwarube na tuko na Kware. Na hawa vijana wengi tunapoteza vijana wengi kila wakati. Kama mwaka jana karibu vijana 100 ambao waliweza kuuawa, ambao wamejihusisha na mambo ambayo haifai. Sasa hawa vijana lazima tuwapatie, tuna create incentives ambazo itawasaidia kuendelea kujiwezesha kimaisha. Na hiyo ndio jambo kuu ambayo mimi nataka kabla sijaingia kwa infrastructure, kwa sababu najua tuko na changamoto pia kwa infrastructure. Hatuna public school pipeline, na pipeline iko na a big population and we need a public primary school there. Na hii yote inaletwa na viongozi. Hawezi sema kwamba kuna zile delegated duties ambazo zinafanyiwa na national government na zingine za county na zingine za ni kiongozi ambaye ako chini, ambaye ni mbunge ambaye anafaa ende kutafuta kwa zile ministries kwamba awaambie sisi tunahitaji shule ya public primary school pipeline, tunahitaji shule ingine pale Imara Daima. So hizi vitu zote lazima tuziangalie kwa ujumla.
Asante sana Bichache. Wazo lako la mwisho kwa wote ambao wamejifikisha hapa hii leo na vile vile kabisa wapiga kura katika eneo la Embakasi Kusini.
Ningependa kusema hivi, kiongozi si kabila, kiongozi si kijana, kiongozi si mzee, kiongozi ni mtu mzuri. Na tujifunze kama watu wa Nairobi na tujue haya kwamba yule ambaye ni pundamilia leo, kesho atakuwa pundamilia. Kwa hivyo usichague ukafikiria watabadilika, kwa sababu tulifanya makosa hayo tukasema tutapigia gavana atabadilika, ataongea kizungu kizuri, atabadilika.
Sawa sawa.
Ukumbuke pundamilia hatapoteza yale milia yake, haitapotea.
Milia yake. Asante sana. Hivyo ndivyo tunatamatisha uchanganuzi huo wa kisiasa hii leo, lakini usiende mbali, kwani taarifa zaidi zinakujia baada ya